Kwema vipi Mwanaisha?
Safi, mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Dakika 90 zinatamatika. Wekundu wa Msimbazi Simba mnaondoka na alama zote tatu mbele ya Mbeya City. Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Tushukuru tumepata matokeo, lakini mimi naambia, hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wa Simba, tunafurahi kwa kipi? Hatufai tu kufurahi kwa sababu hao wenzetu bado hawajacheza. Subiri wacheze kwanza, washinde ama watoke sare ndio tufurahi. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanafurahia ushindi huu wa leo. Brother, Mwanaisha, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Ukiona sisi tunaongoza ligi, unajua hawa Yanga bado hawajacheza.
Ndio.
Na ndio maana mimi nitafurahi kesho jioni. Wacheze kwanza, tuangalie matokeo yao. Wakitoka sare ama wakifungwa, ndipo na sisi tushangwe lianze. Lakini kwa sasa hivi mimi ukiona tunafurahi naona ni maigizo.
Sasa hivi pacha Simba kaitunza furaha yake.
Da, kabisa kabisa, kwa sababu unafurahi wakati unajua unani kwamba tunakaa juu kutokana na masaa 24 tu, lakini masaa yakishapinduka anayeongoza ligi anajulikana. Ndio maana nasema nitumie fursa hii kwa mashabiki wenzangu wote, tusiongee maneno tukamaliza.
Wanasema
Hawa jamaa wanatuchola, wanatuangalia, wanaenda kumpasua Fountain Gate. Fountain Gate hana ubavu wa kumzuia Yanga.
Wanasema leo mnyama kwa tabu sana.
Tumecheza mpira mbovu.
Ilikuwa ni kali.
Tumecheza mpira mbovu. Yaani sikwambii mechi ya leo tu. Unaweza kuona mechi ya Pamba, tumecheza mpira ambao mbovu kweli kweli. Na hii mashabiki wenzangu wote wataungana na mimi. Unaweza kuona leo kuna baadhi ya wachezaji wetu wametuangusha kama Kasali. Huyu Kasali hastahili kuchezea Simba. Katika wachezaji ambao huyu ni bosi ambaye amekuja kuchukua hela zetu wana Simba. Na mimi nitashangaa kuona mashabiki wenzangu wakimpromote huyu mchezaji. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kidogo, hakustahili kuchezea Simba. Kabisa, kabisa.
Leo hajaruhusu goli lakini.
Lakini unaweza kuona jinsi anavyodaka, unaweza kuona au kana namba 9 huyu. Hebu tumie fursa hii kuambia management yangu imchezeshe namba 9. Inawezekana sio kipa. Kwa sababu unaweza kuona kwamba yani muda wote tunakuwa na pressure mashabiki wa Simba, mpira wa kudaka na upiga kichwa. Na ndio maana nasema tukiendelea kumng'ang'ania huyu kipa atatutoa damu. Kipa mbovu kweli kweli.
Kasali.
Unaweza kumuona
Sasa Pacha Simba unalizungumziaje goli la leo la Elie Mpanzu ambalo amelifunga mbele ya Mbeya City?
Ile goli mimi na kwa kutokana na marefali wetu hawana VAR, mimi nitamtetea. Lakini kama ngao kuna VAR, basi sisi tunaangalia yote kombe la dunia. Mfano mzuri unaona jana tuliangalia Ufaransa, mechi nyingi tuliona. Magoli kama yale yamekataliwa. Magoli kama yale hayajakubaliwa. Ndio maana nasema kutokana hapa hatuna VAR. Hawa marefali wetu mimi nawatetea. Kwa sababu sisi tunapata bahati kuangalia kwenye marejeo. Na ndio maana nasema ni favor kwa Simba, mashabiki wa Simba tumefurahi kupata pointi 3. Lakini pangekuwa na VAR, ile goli lisingekuwa goli halali. Kabisa. Yaani kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Kwenye ukweli basi ukweli usemwe. Baadhi ya mashabiki wenzio wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wana matumaini makubwa na kunyanyua kwapa safari hii katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe namna ambavyo unavyotazama katika ushindani katika hizi mechi zilizobakia, matumaini kwa kweli yakoje, ama unawaambia nini wenye matumaini haya? Unaungana nao ama unaendelea kutunza furaha yako?
Hebu waambie mashabiki wote wa Simba, matamanio yetu tupate ubingwa. Wana Simba wote hatujapata ubingwa muda mrefu, lakini sasa tunashindana na nani? Ndio maana nasema hatuwezi tukafurahia kwamba tumeshinda na Mbeya City wakati mwenzetu hajacheza. Ili Simba awe bingwa inabidi Yanga apoteze. Na kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unaweza kuona Mbeya nani ya Fountain Gate wanacheza na Yanga. Of course Yanga atashinda. Sasa sisi tunafurahi kwa kipi? Hebu tumie fursa hii kuambia mashabiki wote, anayefurahia ushindi wa leo huyo atakuwa anatafuta furaha, lakini kwenye ukweli kabisa tusubiri wenzetu wacheze.
Mashabiki wa Simba hawana haki ya kufurahia kwa hiki ambacho wamekipata kwa siku hii ya leo, pacha.
Furaha leo inaitwa kama danganya toto, tunajidanganya wenyewe. Sasa kama unajifurahisha mwenyewe, lakini unafurahia wakati bado mtani hajacheza.
So wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Of course sasa hapo unaposema kwamba kila mtu ashinde mechi zake maana yake nini? Wao watashinda, na ndio maana nasema mashabiki wengi tunamtegemea Azam atubebe kwa moja nyingine. Lakini Azam wana ubavu wa kumfunga Yanga. Hata Fountain Gate nao ambao tunawategemea hawana ubavu wa kuwafunga Yanga. Of course Yanga hatofungwa mechi yote. Alkadhalika hata sisi mechi zote tutashinda. Sasa kwenye ubingwa hapo kwenye calculation bado wao wanaongoza pointi 2. Mimi naiona Yanga wanakuwa mabingwa kwa pointi 2.
Unaiona Young Africans wakiwa mabingwa kwa alama 2 pacha.
Kabisa kabisa, huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wengi hawataki kusikia. Lakini hebu ambie mashabiki wote, hatuwezi kuwa bingwa kwa mchezaji kama Ruemba. Innocent Ruemba ni mchezaji ambaye huyu ndio maana mimi naelewa kwa nini wanayanga wanakwambia Bakari Nondo Mwamnyeto ni bora zaidi ya Ruemba. Of course naelewa. Naelewa. Huyu Ruemba ni mchezaji ambaye hastahili kuchezea Simba. Huyu Ruemba kama ubisho apunguze ubisho, au kama abadilishi, hata kama mwanamke huyu amfai. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Huyu Ruemba mimi nakwambia nafasi zote zile angekuwa Bakari Nondo Mwamnyeto angefunga. Nafasi alokosa Ruemba, Mwamnyeto anafunga zile. Na ndio maana naelewa Yanga wanaposema Bakari ni bora zaidi ya Ruemba. Huyu Ruemba hakustahili kuchezea Simba na mimi nitashangaa.
Ruemba anafeli wapi?
Ruemba
ama kutokea benchi ndo kuna
au Ruemba ni bisho sana. Kiwango chake ni kidogo. Hebu waambie mashabiki wote, lile gari ambalo waliopewa Ruemba tumnyang'anye gari letu tumpe Kagoma. Kabisa. Lile gari aliyopewa Ruemba tumnyang'anye apewe Kagoma, kwa sababu uwezekano unachukua mchezaji unampa gari, mchezaji ana thamani ya milioni, unampa nini inaitwa mshahara zaidi ya milioni 40 plus, alafu mchezaji huyo huyo nafasi zile ambazo Mwamnyeto anafunga yeye anakosa. Ili jambo mimi imenisikitisha sana.
Mpira lakini si mchezo wa makosa.
Ndio maana nasema mbona ona unaweza kuona kuna wachezaji bora ambao wanafunga magoli. Mbona Libasse yeye anacheza vizuri. Unaweza kuona Chama anatuheshimisha. Unaweza kuona kuna wachezaji hawa mabeki wetu kina Ismail Toure. Mbona kwa nini yeye Ruemba kila siku? Na ndio maana nasema huyu Ruemba na Mwamnyeto, mimi naenda na Mwamnyeto. Nafasi zile alokosa Ruemba Mwamnyeto zote goli.
Sio apewe muda.
Sasa mchezaji mzuri huwa hahitajiki muda. Unajua unapozungumzia mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao mchezo wa hadharani, kila mtu anaona. Alipokuja Innocent Oura, alipokuja Libasse Gueye ama Ismail Toure, wachezaji wote wana Simba tumewaimba. Of course wachezaji wenye hadhi ya nyota 5, lakini kwa nini Ruemba? Ndio maana nasema ikiwa mchezaji ambaye unalipwa milioni 40, milioni 30, unaanzia dakika 80, wewe mchezaji haustahili kuwepo ndani ya Simba. Na ninapoongea hivi kuna baadhi ya mashabiki wenzangu watanijia juu, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, huyu Ruemba hastahili kuwepo ndani ya Simba.
Dirisha kubwa linaenda kufanyika.
Of course. Kuna
mfanyia maboresho maeneo gani zaidi?
Kuna panga mimi binafsi pale wachezaji kama 6 au 7 wa kigeni nitawakata. Nabi Kamara, huyu mwalimu, huyu Ruemba. Kuna wachezaji wengi ambao Simba pale hawakustahili. Huyu bwana mdogo alicheza leo namba 3, huyu nani huyu? Huyu nafasi ya Kibabage huyu. Huyu Mligo hastahili kuchezea Simba. Simba ili tuwe bora inabidi tusajili wachezaji ambao wenye hadhi ya kuchezea Simba.
Shukrani sana.
Asante.